Kuna mtu ambaye anatawanya lakini anakusanya, na yupo anayekusanya. Mimi nilijifunza kutoa. Nilijifunza kutoa nikiwa sina kitu. Nilianza kutoa nikiwa hata sina chakula ndani, lakini nimeona kweli ukimtolea Bwana ukamgusa, unatafuta sehemu ya kuweka. Wewe kazi yako ni kutafuta vyombo ili uweze kujaza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja nilikuja hapa, nilikuwa na support vijana mwaka 2011. Wakati nakuja Tarime nilikuwa sina gari, nilikuwa hata pikipiki nilikuwa sina. Na ilikuwa 2011. Nafikiri nilikuwa na mkodi kijana mmoja kumwihechi ananitembeza. Na nilikuwa nimejikusanya kwamba kila miezi mitatu nikipata nije Tarime nishiriki na ndugu zangu. Nakumbuka kuna siku moja nilitoa mchango nikakosa nauli ya kwenda Arusha. Nikalala hapa siku tatu nikiwa nasubiri nipate hela ya kwenda Arusha. Nilitoa chote nilichokuwa nacho, nikasema Mungu utanirudisha. Na leo ninapozungumza hapa, sijawahi kumuona Mungu akinipungukia hata tone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kutoka kutembea na bodaboda mpaka kuwa na gari sita za kutembelea, ambapo nikiamka asubuhi nasema naenda na hii au niende na hii, ni ushuhuda mkubwa kwa kujifunza kumtolea Mungu. Unaweza ukamtolea Mungu leo? Hebu weka hapa. Na yule alikuwa anaimba wimbo yuko wapi? Hebu njoo tuimbie bwana. Mpata shilingi 3,679,800, na mimi ningependa niongeze hapo kiasi cha shilingi 2,330,000 ili kamilike shilingi milioni 6 kama sikosei. 2,330,000 ili kamilike shilingi milioni 6. Tuondoe hizo sifuri sifuri. Na naamini hizi tungependa tuzielekeze kwenye tiles. At least naamini kwamba hiyo jengo tukinunua tiles tutakuwa mchungaji akikanyaga pale anasema anabariki huduma yangu, si ndio? Mchungaji unasemaje? Waumini mnasemaje? Tukinunua tiles ili mchungaji akanyage sehemu nzuri, si ndio? Kwa hivyo ningesema na tungependa huo mchango muende kwa yule ambaye ana hardware hapa hapa, si ndio? Ili arudishe zaka hapa hapa. Si ni sawa? Ya kuzungumza na nyinyi, kutuma salamu zangu za sikukuu. Ninajua Wasabato hamna desturi ya kusherehekea Krismasi. Hamna desturi ya kusherehekea Krismasi. Lakini tunao vyombo vya habari hapa wafikisha salamu kwa watu wote wa Tarime. Salamu zangu za sikukuu za Krismasi pamoja na mwaka mpya. Mungu ametulinda toka Januari mpaka Disemba. Ni neema yake ametupa nguvu ya kutafuta fedha, ya kutunza familia na kulea watoto wetu. Tuna sababu yote ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake kuu ambayo ametujalia sisi. Lakini ningependa nitoe wito sasa kwa watu wa Tarime, washerehekee sikukuu hii kwa amani, huku wakionyesha upendo kwa wengine. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwatakia mwaka mpya wenye furaha, amani na mafanikio tele ya mwaka mzima. Nina ombi moja ninaloomba kwa Mungu kwamba kama unanisikiliza, Mungu akupe kibali na neema katika kazi ya mikono yako. Ninamwomba Mungu akupe neema na kibali katika familia yako, au isiwepo mgogoro, amani itawale wakati wote. Ninaamini utajiri na mafanikio chanzo chake ni Mungu, na pale ambapo Mungu anapokupa kibali ndipo sa mafanikio kuambatana na wewe. Ninaomba Mungu aweze kuwapa na kibali hiki, msherekee kwa amani na muwe na mwaka mpya wenye furaha na mafanikio tele. Lakini vile vile ningependa niombe kanisa, wamama, wazee, wanaume nimeona hapa, mtumishi wa Mungu, wazee wa kanisa, niwaombe tuombee taifa letu la Tanzania. Taifa letu la Tanzania ni taifa ambalo limetawaliwa na amani. Tuombe taifa letu liendelee kuwa na amani, lakini pia tumwombee rais wetu awe na hekima, maarifa, awe na ujuzi zaidi wa kuliongoza taifa letu kufikia malengo tuliyokusudia ya mwaka 2030. Sorry. Maombi yenu ni muhimu sana, kwa sababu kama mnakumbuka wakati ule Mungu anaenda kuteketeza Sodoma na Gomora, alipita kwa mtumishi wake Ibrahim, ambapo tunaamini mtumishi wake sasa ni kanisa. Alipofika pale anaenda akasema, nitaendaje kufanya uharibifu bila kumshirikisha mtumishi wangu? Mungu akamuuliza, alipomwambia Ibrahim, Ibrahim akawa anahojiana na Mungu, ikiwepo wapo wenye haki 50, je, utaiteketeza? Akasema hapana. Akashuka akasema 20, je? Hapana. Je, wakiwepo 10? Hapana. Ninaomba wakati mkiwa kwenye maombi yenu, wakati mnamlilia Mungu, wakati mnaomba maombi yenu, msisahau taifa letu la Tanzania. Msisahau Tarime yetu, ili tuendelee kuwa na amani, ili tuendelee kuchapa kazi, lakini Mungu atupe akili ya ubunifu. Ndugu zangu, pia ningependa kuchukua nafasi hii kuishukuru serikali pamoja na rais wetu kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Niseme nisiseme? Unajua, katika kipindi hiki cha miaka miwili nilipo kama mbunge wa jimbo la Tarime, nimeshangaa sana namna gani rais wetu na serikali walivyofanya mambo makubwa katika jimbo letu la Tarime. Kwanza, rais wetu kila anapotaka kufanya jambo lazima akonsult na wabunge, na akitaka kuleta fedha jimboni lazima mbunge ataarifiwe. Lakini sifa nyingine kubwa, tunapopeleka malalamiko yetu, tunapopeleka hoja na shida zetu, tumekuwa tukisikilizwa sana. Ndiposa unaweza kushuhudia vile vitu vyote ambavyo tulikuwa tunavisema hapa kwenye kampeni, mojawapo ikiwa soko ambalo lilikuwa limebomolewa hapa, lilikuwa ni tatizo ambalo lilifanya watu wengi kufilisika, wamama kukosa sehemu ya kufanya biashara, kila siku wanatembea wanahama barabara hii kwenda barabara nyingine. Nilipopeleka hoja kwamba wamama na wafanyabiashara wa Tarime wanapata tabu, tukapata zaidi ya shilingi bilioni 9.5 kwa ajili ya kujenga soko, na sasa hivi mnaliona soko linaendelea kujengwa, na tayari tulishapokea zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi na linaenda hatua kwa hatua. Ninaamini kufikia 2023 soko lile litakuwa tayari kwa ajili ya matumizi, na tutakuwa tumetatua changamoto iliyopo ya sehemu kukosa sehemu ya kufanyia biashara katika mji wetu wa Tarime.
Itapelekea uchumi wetu kuongezeka, itapelekea serikali kupata mapato. Hivyo hizi zote ni jitihada za serikali yetu.